Asante Yesu kwa kuyasikia maombi hayo, asante kwa kuyafanyia kazi. Kwa jina lako tumeomba na kuamini, amen. Kabla ya kuanza somo la leo, mwishoni kabisa kule tutakapofika mwishoni, wachungaji wapatao watatu ambao Pastor Elisha atatupa mwongozo watakuja kuomba wakiwa wanaombea yale ambayo tumeandika hapa. Kwa hiyo mwishoni kule mchungaji Elisha ataniambia ni wachungaji akina nani ambao watakuja. Ninapenda kutoa maelekezo machache ya siku 10 za maombi kabla ya kufika kwenye somo lenyewe, ili kwa kadri unavyoendelea na siku hizi za kuomba na tunatakiwa uvifahamu. Haleluya. Kwa wale ambao mmefunga, usipende kufuturu kwa kutumia chakula cha wanga au cha sukari. Nimesemaje hapo? Au nini? Na ndo tumezoea sana. Na mpaka mihogo tumeita futari. Lakini kiuhalisia wakati umefunga mwili wako unaingia katika hatua kadhaa. Inategemea na umeamua kufunga kwa urefu gani. Lakini wakati wa kula chakula ukifika, automatic mwili wako unahitaji kula chakula kwa masaa ambayo umezoea. Kwa hiyo ile njaa unayoisikia wakati ule sio halisi, ni ya kisaikolojia. Ile ni homoni tu inachokoza kwamba sasa hivi yale. Hata kusikia kama unapepesuka hivi kama nguvu zinaisha, sio kweli, ni uongo. Ni mekanizmu za mwili zinatuma taarifa kukutishia ili ule. Sasa inapofikia ule wakati wa jioni, mwili unatafuta chakula, unatafuta chakula, unatafuta chakula. Ukiingiza wanga au sukari, kwa sababu ni jamii zote za carbohydrates hizo, unasababisha mlipuko wa sukari nyingi mwilini ambao hautakiwi kwa mtu aliyefunga. Kwa hiyo anza na vyakula ambavyo havina sukari au wanga nyingi, ili mwili unapojisikia vizuri ndipo unaweza ukarudi katika hali yako ya kawaida. Hivyo basi, supu ya mboga mboga ni futari the best. Kwa hiyo katakata hayo manyanya chungu hayo, katakata mamboga utakavyoweza, usiweke viazi. Anza nayo kwanza ya moto ya wastani. Kama una mafuta ya nazi weka, ni bora zaidi kuliko hata hayo mengine yote mnayoyafahamu. Kama una olive inakuwa bora zaidi, parachichi safi kabisa. Kwa hiyo ukishatanguliza hiyo, sasa utaanza kula vitu vingine taratibu taratibu. Mambo ya kiroho na matendo mazuri ya kuzingatia wakati wa kufunga siku hizi 10. Mchungaji Mwanga aliweka vizuri, na mimi pia nilimeongea jana. Kuna ambao watafunga na kuna ambao hawatafunga, lakini wote maombi yanasikiwa. Kwa hiyo tusibaguane. Mpatie chakula mtu asiye na makazi. Simeshaelewa wale wa barabarani kule? Wakati huu ndio wakati wa kuwapatia chakula, na huu ndio mfungo ambao Mungu ameutaja kwenye kitabu cha Isaya. Anasema, je, swaumu niliyoitaka sio hii? Maana walalamika, tumefunga hata hujibu. Tumefanya. Mungu anasema mgogoro ni kwamba mmefunga kwa staili ya kwenu, sio staili ninayotaka mimi. Anasema saumu ambayo nataka mimi ni ipi? Anasema ni kuwapa maskini chakula chako. Sasa mwingine kama tulivyosema hapa anaona kama amebana matumizi. Hapana. Ikiwa umefunga, weka bajeti yako ya chakula vile vile kama ilivyo, cha asubuhi na kile cha mchana kama ilivyo, iweke kama kawaida, ila tu awamu hii huli wewe, wapelekee wenye shida. Namba 2, tafuta mzee mmoja, mtembelee kila siku na umsaidie kazi kama vile kumnunulia mahitaji, kumpikia, kumsaidia kazi za bustani kulingana na mazingira yako. Kama umenielewa nipungie mkono. Oka mkate, ushiriki huo mkate na jirani yako. Kwetu Afrika tunasema mkate. Naongea na watu na binadamu. Kwetu Afrika tutatumia hii sentence kwamba oka mkate. Tengeneza chakula kulingana na mazingira yako, mkaribishe mtu. Ipo kwenye Isaya hiyo. Saidia kwenye miradi katika maeneo yanayokuzunguka. Hii wazungu wanaita volunteering. Kwa hiyo angalia sehemu ambayo unaweza ukajitolea kufanya kitu fulani kizuri. Jitolee kukaa na mgonjwa au mtu asiyejiweza ili wale wanaomhudumia waweze kufanya shughuli zingine. Kwanza kutafuta kuna mgonjwa gani ambaye watu wanaenda kwa zamu, mwambie leo ni zamu yangu. Haleluya.
Mmoja nilimwambia hivi akasema, "Pastor, hiyo siku naenda ndio mgonjwa anakufa. Sitaambiwa nimemuua mimi." Hofu. Nunua mahitaji ya jikoni na uipelekee familia yenye uhitaji. Toa msaada wa vitu, hasa vile ambavyo huvitumii. Wewe una nguo ambayo ina miezi 6 hujavaa. Una nguo ina mwezi mzima hujaivaa. Kiatu hicho sio cha kwako, kagawe, mpe muhusika. Haleluya. Haleluya. Toa msaada kwa wale wenye magari, toa msaada wa gari lako litumike kwa ajili ya kumsaidia mtu fulani. Mpatie mtu kitabu unachodhani, mpatie mtu kitabu unachodhani angekipenda. Kwa hiyo nunua kitabu tu upeleke, itakuwa ni baraka kubwa sana. Sasa nilisema pia kwamba nitagusia baadhi ya ahadi muhimu za maombi. Nitasoma ahadi kadhaa na mafungu yake. Nitawatajia myaandike. Nikisoma ahadi 2 au 3, nitaita wainjilisti watatu ambao watakuja hapa mbele kwa ajili ya maombi ya kudai hizi ahadi kwenye mkutano huu kabla hatujaanza somo. Kwa hiyo kama unapenda kuandika, andika tu ahadi za Biblia za kudai. Kila siku nitakuwa nagusa ahadi kadhaa. Kila siku kabla ya somo nitagusa ahadi kadhaa. Ahadi za Biblia za kudai. Uko tayari nianze kusoma? Ahadi za Roho Mtakatifu, ambaye jana tuliongelea sana hapa ya kwamba tuombe tujazwe Roho Mtakatifu, tuombe tujazwe Roho Mtakatifu. Ahadi za Roho Mtakatifu. Mafungu yafuatayo yaandike. 1, Zekaria 10 fungu la kwanza. Zekaria 10 fungu la kwanza. Kama umeandika hiyo sema amina. Luka 11 fungu la 13. Luka 11 fungu la 13. Ikiwa umeshaandika hilo sema amina. Yohana 14 fungu la 26. Yohana 14 fungu la 26. Yohana 16 fungu la 8. Yohana 16 fungu la 8. Yohana 14 fungu la 12 hadi la 14. Yohana 14 fungu la 12 hadi la 14. Zekaria 4 fungu la 6. Ukisema amina na nukuu mafungu mawili katika hayo. Zekaria 10 fungu la kwanza. Muombeni Bwana mvua wakati wa masika. Naam, Bwana afanyaye umeme naye atawapa manyunyu ya mvua, kila mtu atapewa nyasi kondeni. Roho Mtakatifu atakapotokea katika maisha yetu kutatokea matokeo. Haleluya. Jana nimewaambia hapa hatuokolewi kwa matendo mema, lakini aliyeokolewa ataonyesha matendo mema. Moja ya matendo mema ambayo ataonekana ni tunda la Roho. Angalia fungu lile la Luka 11 fungu la 13. Anasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba yenu aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamuombao? Kazi yetu ya kuhubiri Injili, ninyi wote wainjilisti, wazee mliokaa hapa na wachungaji, kazi yetu inataka Roho Mtakatifu kuliko kitu kingine. Kuna saa utakwenda mimbarani na somo lako umeliandaa, lakini kwa sababu Roho Mtakatifu amejaa ndani yako atakuelekeza hiki ulichokiandaa sio hitaji la watu. Na utashangaa automatic jinsi anavyokupatia mafungu na somo unalipangilia vizuri ndani ya muda mfupi. Tunahitaji sana Roho Mtakatifu. Ahadi ya kujibiwa maombi. Andika hiyo, ahadi ya kujibiwa maombi. Umeomba, unaona kama maombi yako hayajibiwi, kuna ahadi pia unaweza ukasimamia. Andika mafungu yafuatayo. Yohana 15 fungu la 7. Yohana 15 fungu la 7. Nikisikia amina najua mmeshaandika, nasonga mbele. Yohana 15 fungu la 7. Waibrania 4:16. Waibrania 4:16. Marko 11 fungu la 24. Marko 11 fungu la 24. Zaburi 50 fungu la 15. Zaburi 50 fungu la 15. Mathayo 18 fungu la 19.
Mathayo 18 fungu la 19. Mathayo 21 fungu la 22. Mathayo 21 fungu la 22. Mwisho Yohana wa kwanza 5 fungu la 14 na 15. Na hilo ndilo nitakalolisoma sasa ili tuingie kwenye maombi ya kudai ahadi. Anasema, nirudie wapi? Yohana wa kwanza 5 fungu la 14 na la 15. Wakati huo nipate mwinjilisti mmoja kutoka SEC, nipate mwinjilisti mmoja kutoka ECT, nipate mwinjilisti mmoja kutoka CTF wa kujitolea waje hapa mbele. Maombi mafupi, gusa point direct, maombi mafupi kwa sababu muda wetu sio rafiki. Mmoja nimemwona, umetoka wapi ndugu yangu? ECT. Karibu. Umetoka wapi? ECT tumeshapata tayari. Umetoka wapi? ECT tumepata tayari. ECT mko sharp. Umetoka wapi? SEC. Umetoka wapi? CTF. Njoni hapa mbele. Maombi mafupi ambayo tutakuwa tunadai ahadi. Ahadi yetu ya kwanza ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Ahadi ya pili ni kujibiwa maombi. Na kabla watumishi wa Mungu hawajaomba, nasoma Yohana wa kwanza 5 fungu la 14 na la 15. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Pastor Mjema, hii kitu sio kidogo. Yaani kwa lugha nyingine, kama tunazungukwa tayari na imani ya majibu ya maombi, haja tumezipata tayari. Narudia tena hili fungu, Roho Mtakatifu akusaidie ulimeze vizuri. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake. Kinyume cha ujasiri ni nini? Woga. Ukiwa na woga kwamba hutajibiwa, huwezi kuwa na ujasiri. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Unaweza ukasema, mchungaji, mapenzi yake ni nini? Yeremia anajibu anasema, kwa kuwa najua mawazo ninayowawazia. Haleluya. Ni mema siku ngapi? Kuwapa amani wakati wenu wa taabu. Alafu na kama tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Tunazo, sio tutakuwa nazo. Na imani ni kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyo, tunazo tayari. Tupige magoti tuombe.
Basi na tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu Baba Mtakatifu uketie mahali pa juu mbinguni, nafasi hii ya pekee tena watoto wako wa kiume na wa kike wamepiga magoti mbele zako wakiwa na ishara ya uhitaji na kujua ya kwamba wewe ndiye Mungu uliye mkuu unayestahili kuombwa mahitaji yetu. Tumepiga magoti kwa ajili ya kuomba hitaji la Roho Mtakatifu. Mungu wa mbinguni, katika nyakati ambazo tupo nazo, tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu zikapate kutuongoza. Mungu wetu, wewe ndiye ambaye unatugaia na unatupatia Roho wako Mtakatifu. Kwa sababu hiyo, Mungu, tunaamini utaenda kutujibu. Tumeamini Mungu utaenda kutenda hivyo. Lakini Mungu wetu, tunaomba kwa ajili ya nguvu ya kuweza kujibiwa maombi ambayo tutakayoenda kuyaomba. Tunakuomba Mungu wetu ambaye unayesikia maombi yetu ukapate kujibu maombi yetu sawa sawa na vile tunavyokuomba. Asante kwa sababu utatenda hivyo. Wengine wanapoendelea kuomba, Mungu wa mbinguni, tunaomba ukaendelee kuyajibu maombi yetu sawa sawa na mapenzi yako, kwa jina la mwanao Yesu, amen.
Amen.
Baba na Mungu wetu, sifa na utukufu ni zako milele zote. Watoto wako kwa kichwa tumepiga magoti, tua dhambi na wahitaji mbele zako. Kwa jioni hii jidhihirishe mbele zako. Kwa jioni hii, Kwa watoto wako wanaodai ahadi ambazo tumezisoma jioni ya leo ya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, ahadi za kupokea maombi tunayoomba. Mfalme wa milele, Baba wa amani, toka juu mbinguni, sikia maombi ya watoto wako. Watoto wako tumepiga magoti kwa unyenyekevu. Ulishuka kutoka mbinguni ukatuahidi ya kwamba mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Na kwa ahadi hizi ambazo tunakulilia Baba wa milele, katutendee, katujibu sasa mapenzi yako. Tunashukuru kwa sababu ya mibaraka ya pekee ya mikutano hii. Na hili ni ombi la pekee sana kwa kutujibu.
Amen.
Kwa mkutano huu umetujibu.
Amen.
Watumishi wako waliomba wakipiga magoti juu ya mkutano huu. Hata hapa tulipofika, sifa na utukufu zikurudie wewe.
Amen.
Umetujibu ahadi tulizokuomba. Tunajinyenyekeza kwako tukiamini ya kwamba utakuwa pamoja nasi mianzo ya mikutano hii hata mwisho wa mikutano hii, ni katika Kristo Yesu. Amina.
Mtakatifu, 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 Baba yetu uketie juu mbinguni, wewe ni Baba yetu na sisi tu watoto wako. Na mchana wa leo katika siku hii ya pili ya maombi, watoto wako tumejinyenyekeza mbele zako, tukiwa tumekuja na sifa na shukrani za kukutukuza wewe, kwa sababu wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu milele zote. Zaidi ya yote, katika saa hii na dakika hii ulituahidi kwamba tukae tusubiri tukaweze kupokea Roho Mtakatifu, kwamba tusipompata huyo hatuwezi lolote. Na kwa sababu hiyo walei wachungaji wamekuja ndani ya siku 10, lakini kwenye mkutano kwa ajili ya kazi yako. Peke yetu Baba hatuna la kufanya. Tunaomba Yesu, ahadi yako uliyotuahidi tushushie. Lakini umetuahidi ukasema, ombeni nanyi mtapewa. Tumekuja mchana wa leo na jioni ya leo kuomba kwako. Ulisema tufungue, tumebisha, tumekuja kubisha kwako Baba, tuna hakika utatufungulia. Lakini ulisema tutafute, tumekuja kutafuta kwako kwa njia ya kujifunza, kwa njia ya mafundisho na kwa njia ya kuomba, na watumishi wako wamekuja na wanatuonyesha na tunakula kutoka kwako. Baba, tunapotafuta tunakuomba tupokee kutoka kwako. Ahadi ya pekee tunayoiamini sasa, sisi kama watoto, ulisema hakuna mzazi ambaye atamuomba mtoto atakayemuomba mzazi samaki akapewa nyoka, na atakayemuomba mkate akapewa jiwe. Na ukasema ikiwa wazazi wetu tulio waovu na wenye imani haba tunafanya kwa watoto wao, wewe si zaidi kututendea? Asante Baba katika siku 10 hizi kwamba tunakwenda kupokea mkate, kwamba tunakwenda kupokea tulichokiomba kwako, maana ni ahadi yako, nasi tunakuamini, nasi itakuwa sehemu yetu. Na kwa maombi haya tunaomba kwa jina lenye nguvu na mamlaka uliotuahidi, tukiomba kwa jina hilo, tukinyenyekea, ukiwa ndani yetu na sisi ndani yako, tutaomba neno lolote nasi litakuwa letu. Nasi tumenyenyekea chini ya miguu yako, tuwezeshe kukaa ndani yako, ili kila tunachokiomba Baba tukapokee kutoka kwako. Asante kwa kuwa umesikia, nasi tunaomba kwa jina hili lenye nguvu na mamlaka, jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo, kila anayeamini aseme amina.
Hallelujah. Katika kitabu cha Manabii na Wafalme ukurasa wa 232, na kazia kile ambacho mtu wa uchumi amekisema na mhazini wetu wa Union amekisema, Sikiliza maneno haya. Watoto wa Mungu hawapaswi tu kuomba kwa imani, lakini pia kufanya kazi kwa bidii na huduma ya utoaji. Haleluya. Kwa hiyo kama unaomba tu kwa imani alafu unaishia hapo, fanya kazi kwa bidii na huduma ya nini jamani? Ya utoaji. Hapo kuna siri kubwa. Hata hivyo andiko linasema Bwana atabariki kazi za mikono. Sasa kuna saa malaika anakuja anakosa cha kubariki, anaondoka. Haoni. Anakutana na ndume tu inayolalamika hapo. Ndume tu inalalamika hapo. Na umesikia treasurer mwanzoni hapa anasema kama ni mtu ambaye kazi yako ni mawazo tu negative, negative, we kila siku negative, hufiki popote. Anza kubadilisha mtazamo. Wachina wana mithali yao ambao naipenda sana. Wanasema mtu anayelaumu wengine hatafika popote, ila mtu anayejilaumu amefika nusu ya safari. Mtu asiyelaumu yeyote ameshafika. Mshike mkono jirani yako, mwambie umesikia hiyo? Bwana vipi, mbona maisha hayaendi? Hatujawezeshwa. Si ndio kauli hizo eh? Wewe umebeba tikiti. Kitendo cha kuwa na akili timamu kinatosha, umeshawezeshwa. Nimefurahia sana hii ya mihogo. Mimi niliuza karanga. Saa nyingine ukiona tuko hapa tunaongea unaweza ukasema huyu jamaa anatengeneza story. Pastor Mjema ananijua mimi tangu nikiwa mdogo. Yaani usione hivi. Juzi nimeenda kijijini nyumbani, kumbe nao wananiangalia kwenye TV. Jamaa mmoja akasema, unajua wakati anaongea nikamtazama, nikakumbuka aliniuzia karanga kwenye kizibo cha soda huyu. Siku tukibadilisha mtazamo, maisha yatabadilika. Mfano hapa ndugu yangu ameongea habari ya mvua. Mimi bado ubongo wangu unatazama mvua inavyoonyesha, mafuriko. Yaani unasema hii akili. Nadhani pia maisha mazuri sana tulionayo Afrika yamesababisha tubweteke. Usimwone Mchina kila konokono. Kuna siku alikosa chakula. Japo konokono sio chakula. Hizi mvua tulizonazo hizi, eti kuna wakati tunalia ukame. Sijui unanielewa eh? Tunalia nini? Wakati mvua zikinyesha tunalia mvua zimenyesha. Sasa lakini pastor unamaanisha nini? Tungetumia wasomi wetu tuliowasomesha engineering hawa. Hawa wasomi watengeneze mfumo wa kukusanya maji ya mvua. Siku ukame ukitokea tuna maji tayari. Ila tunalia mafuriko. Tena umeongeza na point na kununua maji pia. Ni akili gani hii? Kuna saa unatazama unasema Huko nakozunguka zunguka kwenye mataifa ya wenzetu, kuna saa naangalia hali yao ya hewa nasema tungepewa hii hali ya hewa Afrika tungekwisha. Siku moja si nikaona jua linawaka kama linavyowaka hivi. Niko Marekani, nikasema ngoja nitoke nje. Wakaniambia pastor, vaa masweta na makoti. Nikamwambia, jua linawaka jamani. Mchungaji, rudi kavae nguo. Nikamwambia nyie na nyie mmebweteka sana. Kutoka nje dakika moja nikarudi na kutafuta hilo sweta haraka sana. Sisi hapa tunapanda mimea yetu miezi mitatu tumevuna. Si ndio hivyo eh? Si ndio hivyo jamani eh? Nenda kule Minnesota wamejaa Wakenya wengi sana, wamejaa kule wanalima vyakula. Kuna msimu wa baridi wanakusanya vyakula vyao msimu wote, wamevitunza vizuri mpaka mwisho. Sisi hapa weka kisamvu kuanzia asubuhi hadi jioni kimechacha. Na kinachacha kwa sababu unajua ukitafuta kingine utapata. Kichache na hakuna kingine. Kesho utapata akili ya kukausha. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu.
Ndugu yangu, nimekuelewa. Mtu anayekuja kuombewa na hana cha kuombewa anatafuta laana. Simple. Kijana mmoja akamwendea mchungaji, mchungaji, naomba uniombee nioe. Mchungaji akamwambia kaa. Una kazi? Hapana. Unasoma? Hapana. Una chochote cha kuingizia kipato? Hapana. Una nyumba angalau umepanga? Hapana. Akamwambia fumba macho tuombe. Baba Mungu, uwaepushe mabinti wa kanisa hili dhidi ya kijana huyu asiyefaa lolote. Tena Kiingereza ndo kitamu zaidi, maana ile milio la Kiingereza sema good for nothing. Sijui baada hapo nasema amina. Kiukweli katika vitu ambavyo vinanifurahisha sana, wengine wengi ambao tumeshazoeana mnaelewa, nina vitu vingi vinanipa raha, lakini moja wapo ni hiki: nikikuta mcha Mungu anamiliki biashara, mimi ni furaha yangu hiyo. Lazima tukamate uchumi. Lakini utakamataje uchumi uko hivi? Unaogopa kutake risk. Alisema mwenyekiti hapa, yeye anamtafuta Paulo. Hata mimi katika list ya watu ambao nawatafuta moja wapo ni Paulo. Nitakwambia sababu. Petro ni mtumishi wa Mungu mzuri, wala sina shida. Ila kuna ombi lake ambalo tu sikulipenda sana. Sina fedha wala dhahabu. Unajua ilitakiwa amuombe yule jamaa anyanyuke, alafu ampe mtaji. Sasa mlei unakwenda kuhubiri, mtu akikutazama, soma vizuri Biblia inasema naye akamtazama akitarajia kupata kitu kwa. Kumbe jamaa wanafanana kiuchumi. Hey. Achana na ndume anaitwa Paulo. Pastor Lekundayo ameelezea hapa, alikuwa anapiga summary tu. Kile kichwa ni kingine. Alienda kumhubiri mwanamke mmoja ambaye anauza rangi. Ukisikia mwanamke anauza rangi, Biblia ikikunukuu au ikikurekodi kwa kufanya kitu, sio mfanyabiashara mdogo. Yule mama alikuwa na kiwanda cha rangi. Kwa nini aliweza kuongea na Paulo? Wanaongea lugha zinazofanana. Una kiwanda cha rangi, mimi nina cha mahema. Ila bado nimemfuata Yesu. Unabisha nini sasa? Nieleweshe. Sasa ndugu yangu, unafika kuhubiri, mtu anakutazama anasema au anataka, anakwambia mtumishi wa Mungu umekula. Huyu alivyokuwa anatukera hapa, tuondoke na hizo kero tukazifanyie kazi. Huwezi kubarikiwa kama hujakataa umaskini. Na mafungu ya kusapoti umaskini yapo ukiyataka. Yapo. Maskini mnao siku ngapi? Kwa hiyo umeamua uwe kwenye hilo kundi. Maandiko yako wazi yanasema kama mkitii, zile ni ahadi zenye conditions. Hizi ahadi za baraka sio haziko tu, zina condition zake. Inasema kama utafuata haya yote ambayo nimekuambia mimi, ukiyafuata haya yote utakuwa kichwa wala sio nini. Sasa usikimbilie kwenye kuwa kichwa kabla kuangalia masharti ya ahadi. Vigezo na masharti viko hapo, vimetajwa vyote. Zingatia hili, zingatia hili, zingatia hili. Ukizingatia hili sasa njoo unidai. Wewe unaamka saa 5. Alafu unasema maandiko yanasema yote yawezekana kwake yeye aamini. Nimeshawaambia ukaomba gunia la hela, ukisema amina limeshuka pale, usitumie, ni za mashetani. Mungu hatoi hela kwa staili, nenda kafanye kazi. Na katika vitu ambavyo tutaviombea katika mikutano hii mojawapo, tunaombea miradi yenu iliyopo. Kama huna mradi, ukipita hapa mbele kutaka maombi, unataka laana. Hata Musa aliulizwa, una nini?
Yule mwanamke ambaye alikuja alisema mtumishi wako alikuwa ni mtumishi wa Mungu, anaongea habari ya mume wake, lakini alikopa, sasa amekufa, anayetudai amekuja, anahitaji kuuza na familia. Angalia swali la Elisha, una nini? Hata mimi usinione hivi. Katika manabii nao wakubali kwenye Agano la Kale, Elia namkubali, alishusha moto siku ile na mambo mazuri alifanya. Ila tu kwenye uchumi simkubali. Mimi namkubali Elisha. Elia alikuwa na nguo hii. Akikatiza hivi mnaweza tu mkasema, hata watoto unawauliza, huyo mzee amevaa vaaje? Asema mshipi wa ngamia. Elia mtishi bi huyu. Lakini mbinguni anaenda, usije ukasema mbinguni haendi. Ikaja ndume inaitwa Elisha. Ikamtazama yule baba na maisha yake. Akatazama wakitembelewa na wageni, hana cha kuwapa. Anaishia tu kuambia amani ya Bwana iwe. Anasema haya maisha bwana, nitamtumikia Mungu, lakini haya maisha. Akamwahi akamwambia omba lolote. Akasema nataka roho yako, lakini mara ngapi? Yaani hamjaelewa. Yaani vya kiroho niwe navyo? Hivi mna habari ndio ndume pekee iliyojenga chuo cha wana wa manabii? Elisha ndiye ndume pekee kwenye Biblia iliyokataa zawadi kutoka Shami. Tuache unafiki. Ingekuwa ni wewe ile bingo imekuangukia. Sasa Mungu amejibu maombi yangu. Alafu jamaa anamwambia ondoka nazo, ondoka nazo. Yaani kwa lugha nyingine, uchumi wangu hautegemei kuombea mtu anipe. Mungu atusaidie sana. Sasa jioni ya leo kwa dakika zilizosalia 20 na kitu, tuangalie hatari ya kukosa nafasi na Mungu. Hatari ya kukosa nafasi kwa Mungu ni hatari. Jana katika mafungu iliyonukuu jana, angalieni msilemewe na masumbufu ya dunia hii, hata ile siku ikawajia ghafla. Tumeanza na kukazania kazi, fanya kazi kwa bidii, lakini katika kazi zako hizo mpe Mungu cha kwake. Wengi wanadhani kutoa zaka na sadaka pekee inatosha, lakini hakikisha kwamba katika vitu ambavyo unampa Mungu ni muda wake. Mpe Mungu muda wake. Mtu mmoja ambaye ni mpagani tu fulani hivi, ni researcher, kama mzee Wairaha alivyosema, anapenda kusoma wanasayansi, na mimi napenda sana mautafiti, alafu mimi napenda mautafiti yale ya kibishi. Yaani kiona mtu ambaye anampinga mwenzake kwenye research, anasema fulani hakuwa sawa, anasema huyu ndio namtaka huyu, maana anafukua vitu ambavyo vimejificha. Huyu bwana mmoja anasema, nilishaposti video kwenye Instagram page yangu. Anasema katika kundi ambalo limeonekana linaishi muda mrefu ni Wasabato. Wengi wamesifia upande wa ulaji wao, ulaji wao ndio umetajwa sana. Wametaja sana habari ya ulaji. Jamaa anasema mimi nimekuja na kingine, siongelee ulaji wao. Anasema hawa watu wamepigiwa mahesabu ya kwamba kila